One term. Lazima aende. Asante sana hii movement yetu ya one term kunipatia hii nafasi na kulaunch hii movement yetu kama one term. Na mimi nasimama mbele yenu nikisema ya kwamba Ruto must go. Kwa sababu gani? Mimi nikisimama hapa nikisema Ruto must go, namaanisha ya kwamba niko na points zangu mingi ama na mambo zangu ambazo zinalazimu Ruto aende nyumbani. Kitu ya kwanza, siwezi ambia serikali, siwezi support ile serikali ambayo ina kidnap vijana wetu. Mimi siwezi support ile serikali ambayo saa hii Safaricom inapeana details za wananchi kwa DCI, ambayo wa DCI inaanza kusaka vijana wetu na kuwaua. Mimi siwezi support. Kwa sababu gani? Na Ruto is there just watching. Mimi ningeomba ya kwamba wakati tunatembea pamoja kama one term, nataka to make sure ya kwamba vijana wetu tumeungana pamoja na tume support hii movement so that we can move together, so that to make sure ya kwamba William Samoei Ruto ameenda nyumbani. One term hoye! Hoye. Thank you.
Okay, one term.
Lazima aende.
Kwa majina naitwa Kalistas Wafula. Leo nimefurahia kujiunga na wenzangu ambao mmejitolea kupigana na huyu mtu anaitwa Kasongo, mtu ambaye alitanganya sisi na Biblia, akaweka chini Biblia, ameendelea kutanganya Wakenya. Wakati alitoa SHA akatuletea, alitoa NHIF akatuletea SHA, yeye mwenyewe tena amerudi kwa media kutuambia kuna hospitali hapa inafanya upasuaji kushinda Nairobi Hospital. So inamaanisha hii SHA yake ndio iko more corrupt than NHIF. So nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, yeye ni kiongozi wa matusi, ameendelea kutukana Gachagua, na ukiangalia Gachagua IQ yake iko juu sana. Mimi nikiangalia hii timu ya serikali ambayo wanasema Gen Z ni Oburu Odinga, nataka kuambia hao wasee ambao wamezeeka mpaka meno inataka kuanguka chini, hawawezi kusaidia wewe kuchaguliwa tena. Hao wasee mawazo yao imefika mwisho. Saa hii vijana ndio wanaweza fikiria about tomorrow. Wewe umesanya wasee hapo, kazi yako ni wizi. Sasa Murkomen anasema polisi pia wapatiwe mafuta. Polisi wako na budget kila wakati, sisi ndio tunalipa hiyo pesa. Alafu watu wakitembea wakihangaisha wananchi tena tuwapatie mafuta. Hiyo upumbavu tumesema kama timu ya one term hatutaki. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais, wewe umetuambia, watu wako wanatuambia wataiba kura. Na mimi nataka kuambia kuna sehemu hautakuwa na agent. Sasa kama ni wizi, sisi ndio tutakuibia. Hakuna vile unaweza iba kama hauna watu. Kuna sehemu huyu William Ruto hatakuwa na watu. Na tukianza wizi ya kura, hakuna polisi anaibanga kura. Hakuna mtu wa IEBC anaibanga kura. Kura inaibiwa na watu. Wakisimamiwa na nani? Na IEBC. Tukimaliza tunapatia hao, tunasimamiwa na IEBC na polisi. So naambia Mheshimiwa Rais, mambo ya wizi umetuambia, na nataka kuhakikishia Wakenya ya kwamba kama ni wizi, timu ya one term itaiba kura mingi kushinda huyu William Ruto. Kwa sababu sioni kama hawa wasee anatembea nao wanaweza tushinda sisi. Number two, amesanya timu yote ya comedian, kina Junet Mohamed, kina Joho, kina Gladys Wanga, hata anataka kuwa hata deputy. So mimi nataka kuambia yeye, yeye ametukana sisi, amesema hawana mpango. Yeye mwenye ako na mpango, hii timu yake yote tukitoa yeye na Raila Odinga, anabaki nani hapo? Sasa angalia timu ya one term. Angalia George Natembeya ako sawa, ako huko Kitale. Angalia Choi nani, huyu nani Eugene Wamalwa ako sawa. Angalia Fred Matiang'i. Hata tukitoa kila mtu tukibaki na Fred tuko sawa. Tukitoa kila mtu tubaki na Kalonzo tuko sawa. Tukibaki na Rigathi Gachagua tuko sawa. Hawa wanaendeleza maneno ya matusi na wanatuambia sisi hatuna mpango. Yeye saa hii akikufa ajue hata hiyo timu yake haina candidate. Because you can't present somebody like Joho or Junet Mohamed. Eh? Watu wale wazuri wenye wako hapo hawako na yeye. Tulikuwa na Sifuna mwenye anasupport baba, anapenda baba, yeye amekataa katakata, hawezi support Ruto. Babu Owino amekataa. Kila mtu mwenye ako na akili kitoko amekataa. Hao wajinga zaidi wanakondoo wenye wanafuata upepo ndio wanatembea na vitu ya one term. Mambo ya corruption, Mheshimiwa Rais, wewe ni manager of corruption.
Because you have allowed people to loot public money. Yeye anasimamia wizi na anatuambia anapigana na ufisadi. Wabunge wetu wanaiba, hatujakataa, kila mtu anaiba. Gavana wote wanaiba. Kwa nini anatuambia na Waititu peke yake ndiye ameiba Kenya? Kidero anatembea na yeye, Lusaka alikula wheelbarrow. Ndio ni rafiki yake, wanatembea na yeye usiku na mchana. Alafu anatuambia anapigana na ufisadi. Tunasema tangaza ufisadi kama janga la kitaifa. Kama wewe unamaanisha unapigana na ufisadi. Akitangaza ufisadi kama janga la kitaifa, ataona watu wake wakikamatwa. Hata huyu Murkomen atakamatwa tu asubuhi na watu wa Interpol. Lakini hii mambo ya kasumba ya kudanganya Wakenya ati wanaimarisha uchumi, hakuna kiwanda hata kimoja Ruto ametengeneza. Ruto amekuja kuharibu viwanda. Ruto anatengeneza mijengo na mijengo ni kuuza material. Anatengeneza mahali penye watu wataenda kuzalia watoto, amesahau viwanda. Ile shamba ambayo tuko nayo kidogo inafaa ijenge industry, yeye anataka kujenga manyumba hapo isikae kama lodgings. Hizo nyumba zenye anatengeneza ni ndogo sana. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais, wewe jipange na hao wazee wako ambao wamezeeka mpaka meno nataka kuanguka chini. Muende nyumbani kabisa, kumbavu.
One term.
Lazima aende.
One term.
Lazima aende.
One term.
Lazima aende.
Asante sana media kwa kukuja kutuongelesha wananchi kwa ajili ya hii movement ambayo tume pre-launch. Movement hii inaitwa One Term Movement. Na sisi tunataka kuambia Wakenya this is just the start. Tunataka kuambia Wakenya hii movement inaenda door to door. Hii movement itaenda from slums to slums. Hii movement itaenda from estate to estate. Hii movement itaenda from county to county. Just to make sure that Ruto Samoei is a one-term president. Sisi kama One Term Movement tunakashifu nchi, tunasema ni one term kwa sababu saa hii tunaona wamama wetu wanateseka. Mimi nikiwa mama nikienda hospitali naona mama anateseka. As I am speaking now, SHA from Monday haifanyi kwa private hospitals. Ni kwa nini? Because corruption is on the brim. And who is leading corruption? Ni Samoei Ruto. That's why tumetoka tukisema wananchi ambao hawezi sikika kwa kamera lazima wasikike, na lazima 2027 we must make sure, lazima to make sure Ruto ameenda nyumbani ama kukufe mtu. Hatutakubali wizi wowote wa kura. Hatutakubali Ruto atuambie ati aendi nyumbani. We shall force him as a movement of one term. We shall force him. We shall force him. He goes home. We are tired. As we have started this movement, it's just a start. You shall see us from now henceforth campaigning for Ruto to go home because we are tired. We are tired as a country. We are tired as women of this country, as youth of this country. We are tired. He must just go home because he has failed the people of Kenya. Thank you.
Okay, one term.
Lazima aende.
One term.
Lazima aende.
One term.
Lazima aende.
Kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho. Mimi ni rais wa Bunge la Mwananchi kaunti ya Nakuru. Mimi ni ambassador wa One Term Movement hapa Nairobi nikiwakilisha watu wa Nakuru. Mimi ni New Generation Aspirant Coordinator Rift Valley, na mimi mwisho nawania kiti cha ubunge katika kaunti ya Nakuru, Nakuru Town West Constituency come the year 2027. Kwa nini tuko hapa? Jambo langu la kwanza, One Term Movement is a movement by the youth of the Republic of Kenya. And we have come here, we have converged here to bring what has never been brought before. As a youth of this great nation who are learned, tumeamua tuseme ya kwamba tutakuwa tofauti na wenzetu. Kwa nini? Hatuwezi tukakuwa na uongozi ambao umelala kazini, alafu wewe kijana bado ukiitwa ukipewa shilingi 500 unatupigia kelele unasema ya kwamba two term. Two term hiyo ni yako wewe.
So jambo langu la kwanza ambalo linanisukuma kabisa tuendelee kuzunguka nchi yote ya Kenya tukiuza agenda ya one term ni extra judicial killings. Mimi nilifikiria wakati nilikuwa na akili, nikaona kijana kutoka huko Western alikuwa anaitwa Jacob Juma akauawa in cold blood, nikadhani ni mwisho, lakini nikakuja nikakumbuka, oh, kulikuwa na mwingine hapa Kabete alikuwa anaitwa Mchai, pia aliuawa na assailants wa pikipiki. Juzi tumekuwa na mtu ambaye anaitwa Charles Ong'ondo Were akauawa kwa pikipiki, na sasa muda haujaenda tunamuona lawyer Kyalo Mbobu pia anapigwa risasi na watu ambao wako pikipiki. Wewe unajiuliza, wakimalizana na wakubwa watakujia mwananchi wa chini, ama mnadhani matajiri peke yao ndio wanaopigwa risasi? Why has the government decided to go silent at time it should be investigating and telling Kenyans what it should do to avoid such like heinous acts in a near future? Itafanya tuamini ya kwamba kweli vile tuliambiwa huyo Kyalo Mbobu akiwa na Raphael Tuju walistorm boma ama sijui ofisi ya Wafula Chebukati wakilalamikia mambo ya kura, wakitaka rerun ya kura. Tutasema basi kama serikali imenyamazia, then inajua kwa nini hao jamaa walikuwa wameenda huko, na basi wale ambao wamehusika na kifo chake hawako mbali na serikali yetu ya taifa letu la Kenya. Jambo la pili, education sector is key in any republic in the world. Why are we joking with the Ministry of Education? A time like now, third term only has 9 weeks. Our students should be in school, but it is so disheartening to learn that wanafunzi wetu wako barabarani wanatumwa fees ndiposa waweze kuketi chini wakule. Mbona wewe John Mbadi unatumiwa na Ruto unadanganya wazazi wa Kenya kwamba umedisburse 23 billion Kenyan shillings ya capitation, na wakati huo maprincipal bado wanalia wanasema hakuna pesa? Lakini PS wa education anaitwa Bitok anakuja kutuambia ya kwamba kuna mashule karibu 50 ambazo haziexist na zinapewa 50 million each every financial year. Where are we headed as a country? And you are still asking me as to why we have come up with a movement similar to this one called One Term Movement. Another issue, where on earth walimu ambao wamekuwa wanaandamana hii miaka yote kabla Sossion hajawauza wanaitwa State House. We have a total of 380,000 TSC registered teachers in our Republic of Kenya. When you call 10,000 teachers only to bribe them with 10,000 each, that is an indication that you plan to use the 10,000 to coerce the remaining 370,000 teachers. Wewe unaona utaweza kweli? Wewe hautaweza. Na vijana wenzangu, mimi niwaambie ya kwamba yule mtu ambaye anawadanganya kwamba Ruto atakuwa re-elected, huyo mtu anasema Ruto ataiba kura, haiwezekani. Hii kitu ambayo tunafanya kwa mara ya kwanza ni kitu ya kufungua wananchi wetu wa Kenya. This is civic education. You can never be voted by 2 million Kenyans and be able to steal up to a maximum of 6 million Kenyans, I mean votes, so that you garner 8 million votes for you to be declared the winner. Huo ni uongo mtupu. Huyu mtu last time alifaulu kuingia kwenye ofisi kwa sababu watu walimpigia kura kweli. Mimi najua kuna Kikuyu walipigia Ruto kura mingi, kuna Waluhya walipigia Ruto kura mingi, na tuliona Ruto alikuwa na kura mingi Bungoma penye mimi nazaliwa kumuliko Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Lakini hata wakishikana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, vijana wamepata akili, wamama wamepata akili, wababa wamepata akili. Hilo halitawezekana. Ukitaka kujua kwamba sisi wengi tuko hapa, hata bado tuko kwenye chama cha ODM na tunamheshimu baba yetu, lakini hapo kwa kumsupport William Ruto hatuko kabisa. Na vijana wameamua Raila Amolo Odinga watampea heshima mpaka siku yake ya mwisho. Hata siku yenye Mheshimiwa Raila ataretire, tutaenda hiyo party, tutasherekea kwa sababu ni father of democracy. Lakini ukitaka kujua vijana wamechoka, wewe siku ya Sabasaba baba aliposema tunaenda Kamkunji, how many youths were there? Was he present? Not because he's a coward, but because the ground has shifted.
If you are my father and I'm sleeping hungry, there is nothing that you can tell me. If you are my father and my young sister is going to the hospital and there are no drugs there, there is nothing you can tell me as a young man in your house. Therefore, William Samoei Ruto, wewe utaenda nyumbani. Na mimi niwaambie ndugu zangu, sio Ruto peke yake anaenda nyumbani. Mimi nimewaambia mimi nawania kiti cha ubunge Nakuru Town West. Kuna mtu huko anaitwa Samuel Arama. Huyo mtu hata sijui kama amewahi ongea kwa parliament ikapita mara mbili. Huyo mtu ajui role ya member of parliament, representation, oversight na making of the law. Huyo mtu maendeleo ambayo ametuletea huko ni ya kipuzi sana. Kama ati kununua gari ya kupeleka maiti nyumbani, nani hata kufa? Maendeleo kama ya kujenga CDF office na kupeana watoto pesa ya CDF, alafu anapea mtoto bango, ati mtoto ainue bango juu, eti aseme asante sana mheshimiwa so and so kwa kunisaidia. This is taxpayers' money and each and every constituency is given up to 188 million Kenyan shillings. Sasa huyo mtu maana amelala kazini, nitampongeza kwa ile police station alijenga, lakini mimi nakuja kuchukua hicho kiti nilete maendeleo na mabadiliko katika constituency inaitwa Nakuru Town West, because we can never have a scenario whereby a young man waiting to see how 180 million will be utilized. Wewe unamuita unampea chai na mkate slice mbili kwa kikombe ya plastic. So nyinyi wenzangu ambao mko hapa, tuhakikishe kwamba one term movement haiondoi Ruto peke yake. Wewe umesimama nini? Wewe utakuwa kwa bunge la mwananchi miaka mingapi? We must know the end game of the whole thing, and that is to provide an alternative leadership amongst the youth of this great nation. Therefore, we have representatives from across the whole country. Na mimi niwatangazia kwamba tarehe 26 mwezi huu itakuwa ni Friday, na wakaribisha katika kaunti ya Nakuru, naenda kulaunch kitu ambaye inaitwa New Generation Aspirants, NGA. Huo ni muungano tunaenda kusemezana kama viongozi wachanga ambao tunaenda kuleta alternative leadership. Enough is enough. One term.
Lazima aende.
One term.
Lazima aende.
Simbarikiwe. Thank you so much.
Okay. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Oriati Bim. One term.
Lazima aende.
One term.
Lazima aende.
Thank you very much, member of the press. Nawashukuru sana kwa hii time yenu yenye mmechukua. Mimi ningependa kusema hivi. Sisi kama Wakenya tunataka kukomboa hii nchi yetu in the hands of yokes.
Oburu leo si mgonjwa.
Tunasema William Samoei Ruto must go kwa sababu William Samoei Ruto wakati alikuwa anachukua uongozini hakuwahi tuambia atatumia ndege ina hawa anatumia billions of money. Hizo billions of money tunaweza chukua hizo pesa tujenge nayo mashule, health facilities. So William Samoei Ruto ameshindwa na kazi, na sisi kama mavijana, sisi kama mayouth tutasimama na tukomboe hii nchi yetu. Nchi yetu imezama na lazima tuikomboe. Hatutaangalia ni nani ana support William Samoei Ruto. Hata kama ni mama yangu, siwezi kubaliana na yeye asupport William Samoei Ruto. Mimi nitaenda independent na nitaenda na mind yangu kivyangu. Hakuna venye tunaweza kaa hapa. Hapa tuko na professors wenye wamesomea educations, wenye wamesomea nini civil nini health nini engineering, tuko nao hapa, nurses tuko nao hapa, lakini hakuna hata mmoja mwenye ashakuwa employed. Kwa sababu gani? Ruto anatumia hizo pesa kuchukua watu wa Kongo na anasema eti ameemploy wa Kenya. Sisi tunasema William Samoei Ruto anaenda nyumbani, na sisi kama vijana tumechoka na William Samoei Ruto. Hata Raila ndiye amsupport. Sisi we are saying that Ruto will go with all his properties. Hatutaki kujua, alisema bottom up. Bottom up ni kuchukua Albert from Homa Bay kuuliwa hapa kwa police custody. Bottom up ni kuchukua ndege ya mabilioni kutravel nayo America, kwenda nayo Dubai. Sisi kama tunateseka, we want to know where our taxes are being taken to. We want to know William Samoei Ruto in these 3 years, what has he done as the president of this country? Therefore, as Oriati Bim nasema William Samoei Ruto ni one term na ataenda na matakataka zake zote. Wametuibia, wamecorrupt nchi yetu, wamecorrupt nchi yetu. Na hii nchi yetu sisi ndio tunataka tukomboe nchi yetu. Tuko na masiblings, tuko na watoto wenye wanakuja, generation yenye inatufuata, tunataka wapate maisha mazuri.
Tunaweza kumbuka kina Sankara venye walifanyia wanawake kazi. Tunaweza kumbuka Nelson Mandela venye walipigania Afrika. Tunakumbuka Julius Nyerere, lakini William Samoei Ruto tutamkumbuka na corruption, tutamkumbuka na kichwa ngumu. Ruto unajua ni kichwa ngumu sana. Unamwambia hii, anafanya hii. So venye we ni kichwa ngumu, pia sisi tumeamua tukue na hiyo kichwa ngumu. Na ukiiba this time round, sisi ndio tunajua kuiba. Kama tunaweza kuchora kama unakimbia na ukimbii, jua tu vizuri tutaingia kwa hizo ballots na tuibe kura zako na tuweke kwa zetu. Ruto anaenda nyumbani. Sisi hii group yetu bado tujui ni nani atasimama, lakini huyo mtu mwenye tunaona kuna good idea of saving this country, tutaenda behind yake na tutamsupport as a one term movement. One term.
Lazima aende.
One term.
Lazima aende.
Asanteni sana.
Lete chakula huko.
Ah, sisi watu wa tutam, sijui chairman wetu. Tutam.
Mkabila huyo.
Press.
One term.
Lazima aende.
One term.
Lazima aende.
Yangu acha niongee kwa kifupi sana. Naitwa Kinyongo Misheke. Na mimi my concern ni hii kampuni inaitwa Safaricom. Hii Safaricom, you are splashing our data as if hakuna kitu inaitwa data protection. There is no way will convince me, a young guy mwenye naongea siasa, mnapinga siasa na si kupinga, mwenye nakosoa dosari hii serikali ya William Samoei Ruto anatolewa kwa nyumba, yet the data inatoka kwa Safaricom. Nataka kuuliza movement ya one term Kenya mzima, the next time kijana wa one term ama Mkenya mwingine atauliwa simply because of abduction ya DCI, Safaricom tuna unsubscribe that same day. Kuna vile hao watu ati mtu kama kijana kama huyu wa Homa Bay anaitwa Ojwang anatolewa Homa Bay simply because amekuwa tapped na Safaricom. Tuko na mobile hata actually siku hizi hata Safaricom imekuwa bure kabisa. Ukienda kulipa M-Pesa unapata umelipa mara mbili. Siku hizi imekuwa reverse, reverse, reverse. Na tunataka iende, hata hii si kampuni inasaidia Wakenya. Hii ni kampuni ya nchi ya nje. Tunataka we grow our own companies zenye zitakuwa zina protect data zetu. Ya mwisho na ya muhimu, siku hizi tumekuwa na president ambaye ni clueless, hata hatujui sera yake ni gani. The only thing, William Samoei Ruto akiulizwa kitu, yeye ni makasiriko mingi na kutetea uongo. The last time nisikia akisema tukimwambia yeye anaenda one term, anajitetea na tuambia ati anatuma akina Oscar Sudi wanatuambia lazima waibe kura. So mimi nataka kukuambia hivi, William Samoei Ruto, tumekuwa na election mingi, hata last year tumeona ma president ambao wanaenda one term. Leo hivi tunagojea marai wa declare one term. Constitution yetu ni very smart. Hakuna mahali unaweza enda kuiba kura. Na kama unadhani ati wewe mwenyewe ati umebakisha the only thing ni kuiba kura simply because you are the commander in chief, hiyo nakuambia hadharani mbele ya watu, usijaribu kufanya kitu kama hiyo kwa sababu hautawezekana. Na hao Wakenya wote mimi nawaambia, sasa tunaambiwa ati ajenda yetu hatuna, tuko na ajenda 1 million. Na wewe mwenyewe unajua dosari yako mahali iko. Wacha mambo mingi ati kutuambia ajenda yetu ni one term. Tuko na ajenda na tunataka pia tureclaim hii payslip. Au tunaenda pale unang'oa payslip, unaenda kutuambia unajenga manyumba, hiyo majumba unapea watu wako, wao ndio nalikula. Lakini juzi nimeshangaa sana. Badala tufanye kitu inaitwa transition mzuri ya housing, atunaenda kuambia watu wa Harambee Stars ati leteni ile pesa mlipatiwa tuwapee nyumba. Hiyo ni ukora, lazima iishe by 2027. William Ruto, you are clueless. Ati saa hii wenye walikuwa wamelipa already watapata nyumba, sasa unaanza kuambia watu wa Harambee Stars ile pesa tulikupea tupee sijui 10% ama kitu gani tupee nyumba. Juzi umekuta umetuita mwanabunge hapa, umemwambia sasa support serikali tukupee nyumba. So tumekuja hata kujua hizi nyumba unapeanga watu wenye wanakusupport ama ukitaka kufanya PR. So hiyo ndio reason ambayo ni mingi ambayo inakupeleka nyumbani 2027. So ukifikiri utaiba kura 2013, William Ruto ulishinda ukalia. 2017 mkashinda tena ukalia. 2022 ulishinda ukalia. So 2027 unashinda unapiga nduru ukienda Sugoi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
One term power.
Wow.
Hey.
Ugo noma bwana, sauti.
One term power.
Power.
Lazima aende.
One term ria.
Lazima aende.
Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi kwanza nataka niwaambie kitu moja. Nasikia watu wa two term wanatuambia sisi hatuna agenda. Mambo yetu tu ni one term, one term, one term. Nataka niwaambie kitu moja. Mimi kitu nashangaa sana, hao watu wana support William Samoei Ruto, wenyewe ndio wana agenda. Wewe unaambiwa support William Samoei Ruto, wewe mwenyewe una kazi. Wewe mwenyewe una support William Samoei Ruto, hata maisha yako mwenyewe imekushinda. Alafu unaniambia mimi ni support William Samoei Ruto. Unajua mimi nilikuwa mjanja sana. Nilikuwa nalia kila siku, nikasema mimi raundi siendi kwa mrengo ya kulia kwa sababu nimechoka kununua kitambaa. Nikasema mimi wacha nijaribu na one term na niwache niende upande wa Rigathi Gachagua. Kwa sababu mimi wacha niwaambie kitu moja. Rigathi Gachagua huyu ndiye alifanya Ruto akakuwa president. Angekuwa Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto angekuwa president. Rigathi Gachagua huyu ndiye alikuwa anasema kila kitu yenye ilikuwa inafanyika hapa Kenya. Kusema ukweli yake ndiyo ilifanya akapelekwa nyumbani. Sisi tunataka kusema hivi wa Kenya, kama unajua wewe hauteseki, kama unajua wewe maisha inakupeleka mzuri, wewe piga tu two term yako. Mimi kwa sababu naumia ndio kwa sababu nasema lazima one term, lazima Ruto aende nyumbani. Mimi juzi nimeshangaa sana. Mtu mwenye ameandikwa kwa government, polisi, mumama huko Western analia, amechoka na hii government, ameamua hata tafadhali aende kufa umaskini kwa sababu ameandikwa miaka nenda miaka rudi, hakuna kitu na benefit na hii government. Anataka kuacha kazi aende nyumbani. Alilia kwa media akasema ameteswa ya kutosha. Na mimi sasa kama Kidero Jasuba, mimi sijaiandikwa bado, ni yeye support William Samoei Ruto, mtu mwenye ameandikwa na serikali ndiye analia. Wacha hiyo, MCA wa Githurai amewacha kazi kwa sababu akienda kuomba pesa ya maendeleo apatiwi, anaambiwa nitafanya nime. Hiyo ndo anaambiwa na president wake. Mimi MCA amewacha kazi kwa sababu amechoka kupromise wananchi wana ward wake promise yenye hakuna, kwa sababu hakuna pesa anafanya naye maendeleo, kwa sababu aliamua a step down, kwa sababu amechoka. Akitembea hapa wananchi wanataka kumuua, kumbe si kutaka kwake. President mwenyewe ndiye apatiane pesa ya maendeleo. Mimi nataka niambie Wakenya 2027, kama unajua wewe ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. Kama huwezi rudi kwa tumbo ya mama yako, enda uishi Uganda. Raundi hakuna kuiba kura. Siku ya kupiga kura hakuna kutoka kwa polling station. Tutakaa hapo, wakiiba tunaiba, wakiapisha tunaapisha. Hii Kenya si ya William Samoei Ruto. Sisi tunataka tuambie hiyo wheelbarrow alikuwa anasema atasafirisha nayo watu wengine wakienda nyumbani. Hiyo wheelbarrow tutamweka aende akae nayo na Recho kwa mlango, kwa sababu sisi tuwezi kubali mtu anatuletea vitu zenye hakuna. Huyu William Samoei Ruto juzi na Raila Amolo Odinga juzi nani karibu governor wa Nairobi karibu aende nyumbani, lakini kwa sababu ni mwizi kama yeye, yeye ni cartel kama yeye, yeye ni mkubwa wa goons, yeye ni mkubwa wa wezi, kwa sababu ameleta magoons wamejaa town, wanaibia watu. Wakati wa Kidero uwezi wa kuwa wanaibia watu town, wakati wa nani wa Sonko uwezi wa kukua. Saa hii kutoka tuchague mwizi mkubwa wa hii Nairobi, kila mahali ukitembea maisha yako hata iko hatarini. Mimi nataka niambie Sakaja, ulisaidiwa tujakataa. 2027 imekaribia, utaenda na hao watu vibaraka vyako zote waende nyumbani, na kama unajua wewe uko kwa timu ya William Samoei Ruto, unaenda nyumbani. Mimi nataka niambie Wakenya, tuachane na ukabila, tushikane mikono, usiangalie Mjaluo, usiangalie Mkisii, usiangalie Mkamba, usiangalie Kikuyu. Tunataka tushikane pamoja, tusafirishe hawa watu waende wakae once and forever. Asante.
Sawa, asante sana. As usual, mimi ni Kennedy Songa Songa. One term.
Lazima aende.
One term.
Lazima aende.
One term.
Lazima aende.
Sawa. Nataka kumwambia Wakenya hivi, hawa vijana wadogo, enough is enough. Ndugu yangu, ukipata mtu amesoma Eastern government ya Kenya vizuri, wacha na hii ya primary. Umeanza sasa kusoma East kutoka form 2 hadi form 4, huwezi pinga hii movement. Ndugu yangu, huwezi pinga hii movement. Ukisikia mtu anapinga hii movement, ajui the reason why Ghana walipata independent 1954. Ajui the reason why Ghana ndiyo ilikuwa the first country in Africa kupata independent. Ajui the reason why South Africa watoto wa university kama Samori, kama Oliver Tambo, Steve Biko walifanya South Africa wakapata independent 1994 kama wameshazaliwa.
Ajui the reason why Kenya walipata multi party, akina Matiba, Raila Amolo Odinga, Martin Shikuku na Charity Ngilu, Martha Karua na James Orengo waliungana vile tumeungana leo. Hawakuangalia ukabila, hawakuangalia huyu kuna pesa. Walikuwa nasema Moi amerule na party moja, enough is enough. Wakenya wasema wapate multi party so that kila mtu anaweza enjoy freedom yake. Hiyo ndio the reason why leo tuko hapa. Ruto lazima aende nyumbani, na vile tuko hapa imebeba community zote, tumebeba kila mtu wako hapa, na Ruto anaenda nyumbani. Vile tuko hapa, majority hawakupigia Ruto kura, tulipigia Raila Amolo Odinga kura, na this time round tunaenda kupiga kura tukijua Ruto anaenda wapi? Nyumbani. Advantage namba moja tuko naye ni tunajua adui. Adui ni Ruto. Tunajua mtu tunatolewa na yeye ndiye anaenda, yeye anaenda na yeye gari zake ziko pale. Ninasemanga hata shetani ako na watu wake, mbona Ruto akose watu wake? Kama shetani mtu amekupea shetani, huyu mtu Mungu anapigania naye kila siku. Mungu amekupea hewa, amekupea akili, na unaacha Mungu, unaomba shetani, unaabudu shetani. Sasa Ruto akose watu wake na pesa ameweka kwa ground. Wachini hao watu wakule pesa, lakini mi what I know, Ruto anaenda nyumbani. Na vile tuko hapa, najua kuna Judas Iscariot hapa, hakuna Martin Shikuku hapa. Because Martin Shikuku yeye aliacha wale watu waliorganize naye waking'ang'ania democracy, akaenda kukula kuku huko State House na Moi. Judas Iscariot yeye aliacha disciple akaenda akashikana na wengine akakuja kabisa Yesu Kristo. Ndiye nasema kama uko hapa na unajua unayumba yumba, enough is enough. Your number is coming. Utaenda nyumbani na Ruto mwenyewe. Unatoka hapo unaenda nyumbani na Ruto, na Ruto anaenda Sugoi. Sijui kama akifika huko Sugoi atakukatia samba. Ukiangalia watu wa Kenya, ndugu yangu, saa hii hatutaki ukabila. Saa hii Ruto ndiye the most corrupt. In East Africa, Ruto ndiye namba moja. In Africa, Ruto ndiye namba moja. In Europe, Ruto namba moja. In Middle East, Ruto namba moja. Ukienda huko in South America, ndiye Ruto namba mbili. Huko ndiye kuna president alikuwa namba moja. Yaani dunia mzima ndugu yangu. Wewe saa hii ukianza kutembea hapa mpaka Argentina mguu, utafika mwaka gani? Alafu ende hata Spain ama Morocco hapa, utafika mwaka gani? Na Ruto alitoka all the way from Kenya mpaka Spain, mpaka German, mpaka Brazil. Ruto akakuwa namba 2. Somebody from somewhere anakuja hapa anasema Ruto 10 bila break. Sababu gani anasema Ruto 10 bila break? Ruto 10 bila break na leo hii. Leo hii walimu wako kwa barabara. Lecturers wako kwa barabara leo hii. Wana demand. Na mtu ajui masomo ndi backbone of this country. Bila masomo huwezi fanya chochote. Bila masomo hata mtu hawezi soma hata Biblia kwa kanisa. Mtu hata bibi yake atachat na mpango wa kando, message akaingia anasema ni ya Safaricom because wewe ni fan. Nataka kumwambia watu hivi, ukisikia wanasemanga 10 bila break, we nyamaza. Moso kuna wengine walipewa mdomo sana ya kuongea, lakini kufanya ndugu yangu hakuna. Tunaomba hata election angekuwa kesho, ndio Ruto ajue watu wake wanalala na kura. Si lazima tupige nduru na tutamwambia na tunamwambia hiyo kikosi yake waje wasirudi kwa one term, wakae tu huko na waimbe hiyo wimbo yake. Coming 27 bwana, hata shetani atolewi peke yake, kuna watu wake anaenda naye, na Ruto akienda na watu wake, kwani mbaya? Ni nzuri. Sasa hao watu wake wakisaenda, tunapanga Kenya. Wanatuuliza hadi tutaweka nani? Hiyo swali wanauliza. Wewe kama bibi yako anakusumbua kwa nyumba, utamwambia nitaoa mwenza mwingine? Unaleta mwingine anaenda kwanza. Anaenda kwanza alafu ndiye analeta mwe. Hiyo sasa wakisha kuja na rules and regulation ya nyumba yangu lazima uingie mapema. Change nikikupea lazima keep change because maisha ya Ruto ni mbaya. Unaona? Sasa nataka kumwambia Wakenya waniulize weka nani? Ruto akishaenda, kwani Kenya itakuwa vacant? Wanaume, nani hataki kuwa president hapa? Nani hataki? Wewe hutaki kazi? Na kazi tumeshapata iko vacant 2027 ni kazi moja tu. Na Wakenya around karibu 222 million wanataka hiyo kazi. Toa Ruto kwa 22 million hiyo registered voter saa hii ya last time. Toa Ruto, tunabaki na ngapi? Hao wote mpaka wamama bado unataka hiyo kazi ya Ruto. Alafu somebody from somewhere anabeba hiyo kichwa yake imebeba maji hadi tutaweka nani? Kwani watu wote wamekufa kwa hii dunia?
Jaje.
Hadi tutaweka nani anataka kukufa kabla 2027? Hata mimi kidi songa songa ukinipea hiyo post, mimi pia nikule hiyo 2 point something. Mimi nitakuwa mtu ya kwanza kukula hiyo 2 point something kutoka Nyanza. Itakuwa wonderful. Hata wa vijana nene watu watapata kazi vizuri. Nikimalizia nasema hivi, Ndugu yangu, mi the reason why nachukia Ruto ni corrupt. Ruto ni corrupt, hakuna vile anaweza kupea pesa na pale anakunyang'anya. Alafu mtu anakuja hapa anasema tuwezi compare Ruto hata na Julius Nyerere, tuwezi compare Ruto hata na Nelson Mandela, tuwezi compare Ruto na Dedan Kimathi, hatuwezi compare Ruto na ule Kwame Nkrumah. We bado unakuja hapa ndugu yangu, enda kwa wale ambaye wana support Ruto leo hii. Huyu ndugu ajui history ya Afrika, eh? Ajui history ya Kenya, ajui history ya East and Central Africa, ajui yeye ako hapo, wacha tupanue mdomo, Ruto 10 bila break. Na ndugu yangu watalala na kura. Ruto hujui. Hao watu wako watalala na kura mbaya sana. Na tunatamani sana. Ruto hakuna hata mambo ya kwenda naye hata 90 minutes. First half hapo tumeshampiga. Because huyo Wamunyoro ndiye alimweka. Na malizana hiyo. Wamunyoro ndiye alimweka. Bila Wamunyoro Ruto angekuwa president. Masai alikuwa analialia huko Central, nani alikuwa anamjua? Alikuwa analia sana na anajua malipo ni hapa hapa. Hakuna Mungu atamlipa akisha kufa. Hakuna malipo huko mbinguni. Malipo ni hapa hapa because sometime wewe utaenda side ya Mungu, mimi niende side ya Lucifer, tutalipana aje? Malipo ni hapa hapa. Ruto vile alipeleka Gachagua, yeye pia Gachagua anampeleka. Because hata Biblia inasema tu vizuri, huyu adui yako kuna siku Mungu atamleta kwa mkono yako na utamfanyia judgment. Uone vile Ruto Mungu amleta kwa mkono ya Gachagua na Gachagua anamfanyia judgment. Na juzi alitusi Gachagua huko Mombasa. Leo kesho tunangoja comeback, kweli ama si kweli? Na ni comeback moto. Ruto alikuwa anaona, alikuwa nyumbani akatusi Gachagua, yeye ni tumbafu, abe pumbafu hii nini? Gachagua anakungoja kesho after church. Masaa kama saa hii, kesho karada. Gachagua atamwambia because Gachagua alimwambia last time. Unasema mimi sijasoma. Eh, hati wewe uko na diploma. Ako na diploma kwa corrupt. Namba moja. Ako na certificate kwa uongo. Ruto ndiye anadanganya watu hata shetani at least. Umejua shetani alimwambia Mungu, ukipiga magoti chini uniabudu, nitakupea hii dunia yote itakuwa yako. Na kweli tulikuwa naona the building. Ruto anasema ati mavijana atapewa kazi. Hapa Jacaranda alisema ati akimaliza akiingia hakuna vijana watarusha mawe tena. Ukiangalia kiwanja wa vijana yuko wako wengi hata kuliko vile Ruto alikuwa. Wako wengi hata Umasa Uhuru alikuwa, hawa vijana wako hapa because walikuwa wanafanya kazi mtaani. Sasa hii hata kazi mtaani nasikia analipanga.
Haya. Haya, asanteni sana, tumalize. Tunamaliza sasa. Haya, one term.
Lazima aende.
One term.
Lazima aende.
One term.
Lazima aende.
Haya, sisi kama timu ya One Term Movement, mimi kama chairman, kitu tunataka kufanya, kitu ya kwanza, si ati tunachukia Ruto. Uongo ya Ruto ndio imefanya tumeanza One Term Movement. Uongo ya Ruto ndio maana tumefanya tuko hapa. Kitu ya kwanza, kwa hii One Term Movement ndio tumeianza, si ati tuko hivi. Next week tunataka tuende Nakuru. The other week tunataka kwenda Mombasa. So hii One Term Movement venye tumeianza hivi ni kitu itakuwa ikijulikana Kenya mzima. So tukisema one term lazima eh? One term.
Lazima aende.
Lazima Ruto mwenyewe ndiye aende. Na adui wetu ni William Samoei Ruto. Hatuna adui mwingine. Huyu muongo ndiye adui wetu. Kitu ya kwanza tunataka tuulize Ruto. Shida gani aliona kwa NHIF? Akatoa NHIF akaleta SHA. Na ile wakati alikuwa deputy president, atuambie NHIF ilikuwa na shida gani? Akatoa NHIF akaleta nini? Akaleta SHA. Juzi hapa William Samoei Ruto amechukua watu waende wapi? State House. Na sisi tunatoa ushuhuda, sisi ni wenye walienda State House. Na hapa jana tu kuna mtu alishikwa na pikipiki na polisi. Anasema logbook iko wapi? Logbook ati hii pikipiki ilitoa wapi? State House. Mbona watu walipewa pikipiki bila logbook? Tukitaka kujua Ruto ni muongo. Mtu ameshikwa na pikipiki akauliza logbook yako iko wapi? Pikipiki nilipewa State House. How comes unapewa pikipiki bila logbook? Hiyo ni kitu ya kwanza. Ama State House ilikuwa logbook. So tunataka kujua Ruto ni muongo ukweli. Ruto alisema yeye akiweka Biblia chini atapangana na wamama mboga na watu wa pikipiki. Atuambie CS mgani ni mama mboga kwa watu serikali? CS mgani ni mtu wa pikipiki na watu wa pikipiki pia ni wasomi. So William Samoei Ruto tukiongea hapa tuko na ushuhuda yake mingi. Hapa juzi Governor Sakaja alikuwa anataka kutolewa. Kama si William Samoei Ruto na huyo mwenye alishikana na yeye wakakataza Sakaja asiende nyumbani. Sasa hivi Sakaja angekuwa wapi? Nyumbani. Lakini juu William Samoei Ruto walikaa chini na jamaa fulani kando ya tent, wakasema Sakaja asiende nyumbani. Na sasa hizi ma MCAs wanaenda wapi? Ma MCAs wanajiuzulu kwa ofisi. So watuambie William Samoei Ruto, shida gani kama sisi wana Kenya tukiona corruption Tukijaribu kufinya hii serikali, si pia tunafinywa. Ya tatu, Safaricom saizi, nadhani Kenya iko na freedom of speech. Safaricom saizi imetuweka, ukiongea tu hivi, wana hack kila kitu, details zako zote na unakujiwa. Shida gani hii? Wakati ya Uhuru Muigai Kenyatta hakukuwa na shida kama hizi. Inamaanisha saa hizi Kenya hatuna freedom of speech. Ukijaribu kusema kitu, kujiexpress, unakujiwa. Kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, manyumba alikuwa amejenga, watu wenye walipewa manyumba saa hizi wanatolewa kwa hizo nyumba. So inamaanisha hii serikali ya William Ruto ni serikali ya uongo. Ni ya uongo, si uongo?
Uongo.
Hii serikali ya William Samoei Ruto ni ya uongo, ni ya uongo. Na hatuwezi kubali kitu kama hiyo. So one term movement venye tumeanza saa hii, next week tuko Nakuru, the other week tunaenda place ingine, inataka kujulikana Kenya mzima. Sisi kama vijana saa hii tumeanza one term movement ya kutetea wananchi. Hii one term movement si ati tunachukia Ruto, tunafinya Ruto afanye kazi kwa wananchi. Hii one term movement tukiwa hapa tunakutetea wewe ambaye hauna kazi upate kazi. Hii one term movement tunafinya wale ma MPs ambaye wanaiba na William Samoei Ruto waende nyumbani. Saa hii coming 2027 tunahitaji nyinyi vijana wenye msama hapa. Nyinyi pia mkuwe kwa ballot. Mwanze na ma MCAs, mkuwe MPs, mkuwe governors. Nyinyi pia mko na future kama wale viongozi ambaye wanaiba na William Samoei Ruto. Uliona wakati Riggy G alikuwa anarudi Kenya. Mtu kama huyu ndugu yenu, huyu mtu wenu Ngodhe wa Ngodhe. Sasa Ngodhe wa Ngodhe huyu mnataka kumuua. Serikali inaenda kuulizwa, ulikuwa unataka kuua mtu kama huyu upate nini? Mtu kama Ngodhe ako na nini? Eh? Ngodhe wa Ngodhe anachapa tu mguu hapa kila siku hapa. So yeye akikuua anapata faida gani? William Samoei Ruto anapata faida gani? Na hizi vitu zote zinafanyika, si ati ajui, anajua kila kitu ambayo inafanyika hapa. So sisi tunasema sisi kama team one term tuko hapo katikati, tunafinya hii serikali na hii movement ambayo tumeanza tutaifinya hadi mwisho. Mwisho nikimalizia, nataka kuongea wale viongozi ambao wanafanya kazi. Kuna kiongozi fulani tungekuwa na mama kama hawa. Huyu mama anaitwa Mary Justus. Mary Justus, ile movement ambayo ameanza na foundation yake. Huyu mama ni ambaye mama anachapa kazi. Kama huyu mama mngekuwa mnaweza fanya kazi kama huyu Mary Justus. Juu Mary Justus mali yako sahihi. Imagine hajachaguliwa kama MP. Lakini ukienda kwa constituency yake, light inawaka sahihi, street lights anaweka. Ukienda kwa constituency yake, Mary Justus anajenga mabarabara. Sasa hii barabara zimenyoroka na anatumia pesa yake. Sasa hii ukienda hapo kuna mama wazee niliona hivi, mimi nimeshuhudia nikiona hivi. Mary Justus amebadilisha maisha yao na kuwajengea nyumba mpya. Unaona? So tungekuwa na viongozi kama wale, ni venye hao viongozi wetu wengine wanapewa kazi na wanabadilika. Lakini saa hizi tuchague wale viongozi wenye wameanza kufanya kazi before wachaguliwe. Usikuwa unataka nichague nitafanya. Sasa hiyo sitaki nitafanya tukuchague. So Bahati constituency, nyinyi mko na bahati kama nyinyi. Juu sasa hivi pia Mary Justus amesema atatutembelea hapa na ata make sure pia vijana wa Jacaranda pia amewapea kazi. Unasikia? So sisi tukitetea hii one term movement inamaanisha hii switch tumeanza kufinya itaanza kuleta nini? Matunda hapa. Na tulete matunda sisi kama vijana tuachane na handout. Kenye inatuumiza ni handout. Umepigia mwanasiasa simu nitumie. Juu akishakupea huwezi enda kwake akusaidie, alishakupea ama ashamalizana na wewe. So tukae hivi tafadhali, watu wa Bahati constituency mshikane mkono ya Mary Justus coming 2027 akwe incoming MP, kila kitu itakuwa sawa. Kwa haya machache, one term movement tunazidi kuregister watu, mzidi kukuja wengi, tunawaregister. Registration ni free. Hii one term movement ni kutetea wananchi, tuna register free. Jina yako tu ndio unaleta, tunaweka kwa list, kila kitu inakuwa sawa. Kwa haya machache, asanteni sana na Mungu awazidi kubariki, hata kama Kenya ni ngumu hivi.
Acha Mgodhe ongee kidogo. Kwa brief bana. Kwa sababu tulikuwa tumefunga.
Okay, thank you so much, my fellow members of One Term Movement. Kwa majina naitwa Godha Mgodhe, msijali na sauti, sauti itarudi tu back. So mi ni machache tu ambayo nataka kuzungumzia, yaani kumshukuru Mary Justus kwa kusimama na sisi kama vijana wa One Term bila kuitisha pesa, bila kuitisha usaidizi, na ni yeye ndiye anang'ang'ana na sisi. Na mimi nashukuru Mungu by the way about all that because kupata mama mwenye anajitolea, nataka kiti, lakini bado amesema lazima asaidie, not only huko mahali anasimama, lakini anasaidia mpaka Kenya mzima, each and every place. Kitu ya pili nataka kuongelea kuhusu huyu Kasongo William mwenye hata sijai muelewa ni president wa nani. Mimi najuanga ni president wa Sugoi. Kuna wale wanamsifu two term president which I don't know nini two term. The meaning of that two term I don't understand because vitu alisema si vitu anafanya na vitu tuliagree afanye ndio sasa yeye anafanya za.
Zake. So huyo hatumuelewi. So that's a one term president. Kama mimi Godha Mgodhe na mimi ule mwenye mliona pale parliament bado na wache venye waliniguza, mngeniua ni sawa, lakini kama mmenipea uhai ya kuongea for free, there's nowhere, there's nowhere, there's nowhere. Na nitarudia, William Samoei Ruto, Kasongo, Museveni, Suluhu, you are going home, Sogoi. That's your name. You are going home because there's nothing you are doing to this government. Hii serikali ni kama umechukua umeweka kwa mfuko. Judges ni wako. IEBC ni yako. So upeleke vitu kwa wananchi wajichagulie. Huyu IEBC huyu mwenye umechukua Masai, mbona unataka Masai akufe mapema na stress zako? Surely. Juu hao wote wenye wanasimama kwa hiyo kiti hawana uhai, wanatoka huko ni maiti. Hata siku moja wamalizi. The following day ako hosi, the following day ni maiti. Why? Mbona force issue? Don't force issue, William Samoei Ruto. And if you are forcing it, nakuambia hapa itakuwa kama na pale. Unaona venye imefanyika na mimi na nitatoa flag ile ya UDA iko pale juu State House. Sikudanganyi. I'm telling you that for free because you are not a true leader. Wewe ni mtu muongo, muongo, muongo. Kama kuna president muongo kwa hii Afrika mzima ni Ruto. Fake promises, vitu haziko, hewa tu. Ndio sababu hata Riggy G alijing'oa mapema. Na nilikuwa nimeona future ya Riggy G. Nilikuwa nishaona huyu ndio father ataongea mseme ukweli. Na alitoka mapema because alikuwa anaambia huyu ukweli hivi, ambia usiingie kwa ofisi because anajua this is the true leader. Na manze jo, Rigathi Gachagua, this is your time baba. DCP kama mimi Godha Mgodha naenda kusimama MCA Kibra, bedroom ya Raila Odinga. Na mimi nasimama na wewe kama my big father. No? Waje wenye wanasema koti moja. Hata Peter Salasya alikuwa tu na nguo moja. Sasa hizi ni mheshimiwa anabadilisha koti.
Ni kweli.
Then
Maisha yake ikachange.
Na ikachange, sasa hizi ni mweshi.
Kabisa.
So msiongelelee kitu yoyote kuhusu negative vijana. Vijana tokeni.
Hiyo ndio bahati yako.
Hii T-shirt yetu ya one term tuna move nayo. Kama ni MC utapata. Hiyo ni sure bet. Kwa sababu ukikuja Kibra by the way, na pale ni bedroom ya Raila Odinga. But hebu kuja na mafans wako uone venye nakaribishwa. Hata watu wa DCP venye waliingia, walifeel aje Comfortable, ni kama wako home.
Niliona.
So tunataka hiyo government ambayo iko hivyo. Hizi government ya Ruto, Rigathi Gachagua akikuja, sisi tunaenda kupokea Rigathi Gachagua, sasa watu wanaanza kufinywa. Hapo kulikuwa kumwagwe jeshi. Waje, kwa yule mwenye anakuja ni Mkenya kama yeye mwenye amekaa hapo. Rigathi Gachagua kwani ni nani? Si ni Mkenya? Na kama anakuja na alikuwa na kwa government, mbona asikaribishwe as a brother? That's why mimi naitwa Mwangi. Wacha Wajaluo wanasema najiita Mwangi, mumuite Ruto nani Odhiambo. Kwani inanihusu na? Am Mwangi na sita change jina. Hata nafaa ni change kwa ID. Emmanuel Oma Mwangi. Ndio mu feel comfortable.
Nyeri County.
All of us we are Kenyans. Kila mtu ako na freedom ya kuongea, kila mtu ako na freedom ya kukanyaga mahali anataka. Na Ruto, kama wewe unajitambua ni mwanaume, si uache tisho ndogo ndogo. Wewe si tupatane 2027. Because you call yourself uko na deep state, uko na IEBC, uko na nini, uko na maloya. See, if you are a man enough, mbona kutishia Riggy G kama hii sio tisho? Hata nyinyi si mnaona tu na macho, ni kitu ya kuuliza. Katikati ya Kalonzo walikuwa hapa. Si ndio? Mnatembea walikuwa hapa. Na alafu nani Matiang'i alikuwa hapa. Nani tisho? Si waliachiwa nchi? Walikuwa wanafanya nini? Alafu sasa nikisema DCP nimekosea? Mzee anakuja hivi ni yeye sasa threaten. Yaani Ruto akuli, anoni. Huh? Ruto kuna wasiwasi. Huyu anakuja, huyu ndio huyu huyu huyu. Na nakwambia 2027 unasema Rigathi Gachagua yuko kwa ballot. Mtampata mapema nguare mbaya. DCP. Na shughuli ni one term whether you like it or not. Na that's what I can tell you. Those people who are mama, nataka kuona kama utapitishwa na kabila mbili. William Samoei Ruto. Nataka kuona kama utapitishwa na kabila mbili ili nachukuanga ID wakati watu wamekufa. Wakati kura ishapigwa ninachukuliwa ID. Nataka kuona. Sitaki kutaja hiyo kabila. I'm just saying for free. Nataka kuona kama hao ndio watakutoa watakuweka kwa kiti 10 bila break. Nataka kuona because I always say the truth. Kamau anatoa Kamau mwenye alikufa 19th century ana vote. Saa hizo Odhiambo naye amelala Uhuru Park, kama ako pale nini? Ako pale kwa ofisi, kazi yake ni kuzinka kwa nini? Nataka kuona William Samoei Ruto kama tribe moja hivi ambayo ninajua ni damu yangu ikikupitisha for free. Ikikupitisha ukuje, hata hiyo nitakubuyia kila kitu ambacho nataka, hata kama ni samaki nitatoa Lake Victoria nilete na lori. Because I know the truth. Hawa watu pepepe. Hapa, hapa mpaka mtu anainamisha shingo hapa. Godha wa Godha pole. Mnawajua? You know them. Miaka nenda, Kibaki amekuwa kwa serikali wako. Hey, baba, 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 baba. Uhuru amekuwa baba, baba, baba. Ruto ni ba Surely, surely.
Akaenda huko.
Surely hii Jacaranda utazoekea hapa. Sitaki kukutaja, you know yourself. Sikutaji, nikitaja nitakuwa nimekosea. Kwa hayo machache, mimi nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipea uhai na kunirudisha normal venye niko. Najua hii ikimalizwa kutolewa I'll be okay. Na sasa ndio tunataka kuchambua shughuli ni one term, na niko na Bazu my governor. DCP, mimi napiga uniform, wacha ODM venye mnapiga uniform. Ni hivyo MCA, governor, Bazu hivyo hivyo.
Hey,